Kijana tunayempigia simu leo
ni daktari bila hospitali.
Ni kijana ambaye alizaliwa na kulelewa kule Embu County.
Ndio.
Wazazi wake walikuwa wanataka awe daktari.
Naam.
Lakini yeye akaamua hataki kuwa daktari.
Ndio.
Majina yake ya kupewa alipozaliwa ni Felix Omondi.
Alright.
Lakini yeye mwenyewe akajiita daktari.
Ndio.
Amefanya katika mojawapo ya media houses kubwa.
Ndio.
Lakini Januari mwaka huu alisepa.
Ndio.
Sasa anafanya mambo yake tu.
Alright.
Si kama tunaelewana?
Ndio.
Ye mwenyewe ameoa, ana mke na watoto.
Ndio. Ndio. Alright.
For a few years right now. Na alianza kumdate 2011.
Miaka 13 iliyopita.
Boss wangu.
Ndio.
Tunaongea naye leo hii.
Dr. Kingori.
Tuangalie kama tampata kwenye line wa The Wicked Edition.
Edition.
Tuone kama tampata kwenye line.
Twende kazi. Twende kazi.
Billy,
Dr. Kingori.
Ni aje?
Uko fresh bro?
Kabisa, labda wewe.
Nashukuru Maulana, asante sana kushika simu yetu hapa Radio 47 mazee.
Bana. Mpaka mnaita Mungu Maulana. Unaita Mungu na jina za kamusi. Maisha. Yes.
Sababu amefanya tukupigie simu leo hii, kuna kitengo ambapo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Yes. Ala.
Where we call someone and they tell us what happened somewhere in their life ambao mpaka leo bado wanaikumbuka.
Yes.
Na imekuangukia leo wewe hii boss wangu.
Okay.
Kitu gani ambacho kina stand out katika maisha yako ambacho huwezi kukisahau hata ukiamshwa saa 9 alfajiri uambiwe, hebu tuambie kitu huwezi sahau, top of mind?
Niko na mingi sana.
Tupe moja tu.
Niko na mingi sana, so I think akili yangu iko scattered kiasi, but hebu nipatie context. Nipatie context alafu nikwambie.
Ni wewe.
Anything.
Ni wewe tu wewe ndio unajua, si hatujui any.
Anything. Ushafumaniwa labda.
Kama ni high school, ukiwa primary or ukiwa nursery, yani anywhere along your life. yani.
Ama Vitu mzuri mzuri kwa sababu ni jioni ndio tusipate nightmares.
Labda memory ya relationship yangu na food. Growing up, tulikuwa na kuna time tulikuwa na macousins zangu na I think that's my first interaction at different eating styles.
Okay.
Kuna cousin yangu anaitwa Fred. I hope Fred okay, but ni wa Nakuru. Mnafika Nakuru, si ndio?
Kaka, tuko kila mahali.
92.1.
Tulikuwa tunawekewa ugali ya level playing field. Lakini sasa kulikuwa na ma land grabbers na wale wa kuuma polepole na pande yake inasonga kuliko pande za watu wengine.
wengine,
And I think it was silent competition.
Naam.
Na hakuna mtu alikuwa anajua how bad it was. Ilikuwa sasa naweza itaje, ilikuwa kuchezeana rough but accepted, mpaka mahali wazazi walinotice sister yangu anakonda sana.
What?
Wow.
Kwa sababu ya vile watu walikuwa wanapelekana kwa ground. Wale watu wanajua ile ugali ya ground wanajua ni gani. So my greatest memory ya hiyo time sitaisahau ni wakati nilipata hiyo notice ya by the way, tunatolewa tukapewa notice ya kutoka next week hakuna kukula same pamoja, tukaintroducewa kila mtu atakuwa anapewa piece yake.
Sadi yake na pisi yake.
Nutritional allocation.
Kwani mlikuwa wangapi bro?
Tulikuwa na makazi zangu, so tulikuwa kama 7
Okay.
On scarce resources.
Na wewe mwenyewe ulikuwa land grab ama ulikuwa slow but sure?
Wow.
Nimekuambia kulikuwa na different eating styles, so ninakumbuka ni ya kazini yangu anaitwa Fred,
Ehe. Ehe.
Ehe.
anachuna ndogo ndogo. That carries a very heavy lesson in saving.
Ehe.
You know?
Anachuna kidogo kidogo, lakini pande yake mnaona inawakujia haraka.
Ilikuwa inasonga kusonga.
Alafu I think around that time ndio nagundua ugali. By the way, sijaijua mtu anafaa kutafuna ugali ama inakuanga vile umeisonga inakuanga hiyo ni kama kutafuna.
Eh. E bwana, inafaa utafune mwanzo. Mwanzo una break down kwa mkono, unapiga utonje,
Because bro yangu
Unaweka boga, unakula.
unatia soup ama mboga, unakula, unaitafuna.
We unawekaga ukimeza.
Ba, sasa nimeelewa. Sasa soup ni kama lubricant. I think my memory ya hiyo time nakumbuka, sijui kama this is possible scientifically, but niliona ugali ikiteremka kwa shingo ya bro yangu. Like unaona?
For real?
Yes.
Hapa kwenye Adam's Apple tudu.
Unaona Vile ameichuna,
Inaenda hivyo hivyo.
Gani ya shingo ina allow hiyo space, but unaona ikiteremka as a unit.
Na hakunywi maji.
We?
Yeah.
Noma.
But sasa nimeelewa. Soup is a lubricant.
Kwa mpigo. Asante sana Dr. King'ori kuongea nasi hapa Radio 47 HapaNdipo.